Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na mwanadada Wolper. Kama tunavyofahamu, Mange Kimambi bwana, siku za nyuma aliwahi kusema kwamba Wolper bwana ni mjamzito na ujauzito huo design kama umewahi sana kuingia kwa mwanadada Wolper before hajajipanga. Sasa hii hapa hivi ni kwa sababu jamani, Wolper ana mtoto mdogo, ana mtoto mchanga, kwa hiyo bwana kubeba ujauzito mwingine design kama ikaonekana ni mapema sana. Kwa hiyo Wolper alikuwa anatumia nguvu kubwa sana kuficha ujauzito wake, lakini Mange Kimambi bwana akaja kwenye mitandao ya kijamii na kusema Wolper na ujauzito. Wolper aliweza kukanusha habari za Mange Kimambi na akamfata Mange Kimambi DM akawa amemwambia kwamba mimi sina ujauzito. Mange Kimambi bwana, baada ya kuambiwa na Wolper kwamba mimi sina ujauzito, kwa sababu Mange Kimambi ndo aliyetoa hiyo taarifa kwa mara ya kwanza. So Wolper akamfuata akamwambia Mange Kimambi kwamba mimi sina ujauzito, umetoa taarifa ya uongo. So Mange Kimambi aliamua kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuja na kukanusha ile habari ambayo alitoa kwamba bwana, taarifa nililetewa na mtu, lakini inavyosemekana ni kwamba Wolper amenifuata mwenyewe na kuniambia hana ujauzito. Unaona bwana. Sasa baadaye tena Mange Kimambi akaja akafuatilia kwa kina akagundua kuwa Wolper alimuingiza cha kike, manake alimdanganya Mange Kimambi kwamba mimi sina ujauzito, lakini kumbe ujauzito alikuwa nao. Kwa hiyo Mange Kimambi akaja tena akamlipua Wolper kwa kusema kwamba jamani, Wolper ana ujauzito. Zile taarifa ambazo nilileta awali za kukanusha, kumbe alikuwa ameniingiza chaka, lakini nimefuatilia kwa kina na nimegundua Wolper ni mjamzito. Sasa hivi bwana, kuna video hapa Mange Kimambi ameweza kuiposti inayomuonesha Wolper akiwa anateseka kwelikweli kuuficha ujauzito wake, kitu ambacho Mange Kimambi bwana kimemfurahisha kwelikweli na kuona kama ni mdada fulani hivi ambaye anateseka kweli kuuficha ujauzito. Na hii hapa hivi yote anaogopa maneno ya waja, maneno ya watu kwamba imekuwaje bwana, mdada star, mdada ambaye anaonekana anauelewa lakini ameshindwa kucontrol mpaka amepata mimba ngali bado ana mtoto mchanga. Sasa Wolper bwana, baada ya kuonekana anateseka hivyo kuficha ficha mimba, Mange Kimambi akaja akasema kwamba Wolper anavyoteseka kuficha mimba, jamani, nimeangalia video nimemwonea huruma Wolper anavyopata tabu kuficha mimba yake, mara aweke nne, mara aweke kibegi kwenye tumbo, yani anahangaika kweli kweli, kama tunavyofahamu jamani. Wadada wakiwa na ujauzito lakini hataki ile mimba yake iweze kuonekana kwa watu, basi waga wanatumia mbinu tofauti tofauti katika mikao yao kuhakikisha kwamba mimba yake basi haionekani. Kwa hiyo hapa Wolper anaonekana mara anaweka nne, mara anaweka kibegi kwenye tumbo, yani anahangaika kweli kweli. Sasa si bora tu aachane na mitandao mpaka atakapozaa, maana hii ni adhabu kwa kweli. Unaona bwana. Kwa hiyo hii hapa hivi inatuthibitishia kwamba bwana Wolper kumbe ana ujauzito. Wolper kumbe ana ujauzito na ujauzito wake unavyoonekana ni kwamba umewahi sana, yani kwa star kama yeye manake akutakiwa kubeba mimba ngali bado mtoto ni mdogo, lakini watu wengine wapo wanasema kwamba Wolper yuko sawa tu kwa sababu wenda ameplani kuzaa chapchap, lakini baadaye atulie afanye biashara zake. Manake akishapata watoto ambao wanawahitaji wanne watano, basi anatulia anaendeleza na biashara kuliko kuhangaika huku na biashara zako kuziweka sawa, bado unahitaji kuzaa watoto na nini. Na tunafahamu Wolper ni moja kati ya watu ambao anadai kwenye mitandao ya kijamii kwamba alichelewa sana kupata mtoto na yoyote ni kutokana na kutopata mwanaume sahihi katika maisha yake. Ndio maana alijitokeza na kusema kwamba nimekuwa na wengi, nimekuwa nikideti na wanaume tofauti tofauti, lakini wote hakuna aliyebahatika kunipatia ujauzito tofauti na Rich Mitindo. Ndio maana hata Harmonize anadai kwamba kipindi yuko na Wolper, Wolper hakutamani kumzalia Harmonize, alikuwa anatamani kumzalia Diamond Platnumz. Ndio maana sasa Wolper kipindi yuko na Harmonize aliamua kumfuata Diamond na kumweleza kwamba bwana, mimi naomba nikuzalie mtoto wa kiume. Na hiyo hapo hivi ni baada tu ya Zazi Boss Lady bwana kuwa amempatia Tiffah. So Wolper akamfuata Diamond na kumwambia kwamba ukiwa na mimi basi nitakupatia mtoto wa kiume kwa sababu Zari the Boss Lady amekupatia mtoto wa kike. Kitu ambacho Harmonize anadai kilimuumiza kwelikweli. So sasa hivi Wolper anadai amepata mwanaume sahihi, mwanaume ambaye anaona ni yuko radhi kumzalia na nini, ndio maana ameweza kumzalia mtoto wa kiume ambaye ni Pasco, lakini sasa hivi tena ana mimba tena ya mtoto mwingine ambaye bado hatujajua jinsia yake. Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba mbona kubwa tu, anahangaika bure, tushaiona kitambo, hata ile nguo ya Kihindi aliyoposti inaonekana sana tu. Unaona bwana kwamba huyu ni shabiki anasema Wolper hapaswi hata kuhangaika kwa sababu mashabiki watu ambao wana macho ya mbali wameshaiona hiyo mimba kitambo tu. Hana hata haja ya kuhangaika hangaika kuificha ficha kwa sababu haina haja. Unaona bwana, na anasema kwamba hata ile nguo ya Kihindi ambayo Wolper aliweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, anasema mimba yake ilikuwa inaonekana tu sana yani. Huyu hapa anasema kwamba yani anahangaika mno, sijui ni kwa nini bwana, mastaa wataki kujiamini, kwani ni kosa kubeba ujauzito? Inawezekana ikawa sio kosa, lakini anaona huenda amewahi sana, kwa hiyo kuepusha maneno ya waja, anaona ni bora aendelee kuficha ficha. Mwingine sasa kwamba hata mie nimeona jamani, du, wadada wanahangaika kweli kweli, hiyo yote sijui ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya ustaa jamani. Kwa sababu kwamba kwani hii mimba ilirudigi Mange Kimambi, si ulisema aliitoa? Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba we naye ushapitwa na stori za hapo katikati. Anasema kwamba usiturudishe nyuma bwana, mimba kubwa tu. Unaona bwana. So hilo ni jibu la Mange Kimambi. Amekuja kumjibu huyu baada ya kuuliza kwamba hii mimba ilirudigi kwani Mange Kimambi si ulisemaga alitoa? So Mange Kimambi alikuja na kuelezea kwamba bwana aliingizwa chaka na Wolper kwamba mimba hana, lakini kumbe mimba alikuwa nayo. Ni story ambayo Mange Kimambi alishagawahi kuileta kitambo tu. So hapa anasema mimba ilirudigi. Mange Kimambi akamwambia we naye bwana usiturudishe nyuma kwa sababu inavyoonekana ulipitwa na stori za hapo katikati. Wewe sijui una maoni gani bwana, weka komenti yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.